Karibu Tuzo Online.
JWANENG GALAXY ambayo inadhaminiwa na wamiliki wa mgodi wa dhahabu huko Botswana imeweza kuingia hatua hiyo ambayo wanakutana na Simba baada ya kuzichanga vyema karata zao kwenye mechi za raundi ya awali, kwani ushindi wa nyumbani uliowabeba licha ya kupoteza ugenini bao 1-0. Sasa kama ulikuwa ufahamu tu, Galaxy ni timu ambayo iliundwa mwaka 2015 baada ya klabu mbili kuamua kuunganisha nguvu ambazo ni Jwaneng Comets na Debswana Young Stars. Hilo likawasaidia kuwa na nguvu kubwa kwenye soka la ushindani nchini humo, tofauti na miaka ya nyuma ambapo timu hizo zilikuwa za kawaida. Na ndani ya mwaka huo ambao waliweza kuungana, Galaxy ilionyesha ubabe wao kwenye ligi daraja la kwanza Botswana na kuweza kupanda ligi kuu. Taratibu ilikuwa ikijenga kikosi chao hadi kuwa na timu ya ushindani mbele ya wababe wa soka la Botswana ambao ni BDF 1X ambayo aliwahi kuichezea Mtanzania Rashid Mandawa, lakini pia Township Rollers na Gaborone United Sporting Club. JWANENG GALAXY ina jeuri ya fedha, kwani inajivunia uwepo wa udhamini wa wamiliki wa mgodi wa dhahabu nchini humo, kama ambavyo kwa Tanzania tunaona kuna GSM, lakini pia kuna Mo ambao wamekuwa wakiifanyia makubwa vilabu hivi viwili Simba na Yanga. Sasa ndivyo mabosi wamekuwa wakiipigania klabu hiyo kuweza kuleta mapinduzi makubwa. Inaelezwa kwamba wameweka kikao kizito kuwajadili Simba ili waweze kufanya vizuri kwenye soka lao la ndani, na baada ya kutimiza hilo wanataka kuwa miongoni mwa timu tishio Afrika. Hivyo Simba wasitegemee wepesi kwenye mchezo huo wa raundi ya pili kutokana na kujidhatiti kwa klabu hiyo kutoka pale Botswana. Licha ya kwamba wapo wanaosema kufanya vizuri kwa klabu hiyo kumechangiwa na anguko la kiuchumi kwa baadhi ya klabu nchini humo kutokana na janga la virusi vya korona, lakini Simba wanapaswa kuwapa uzito wapinzani hao, maana wakiwabeza inaweza kuwatokea puani. Nikwambie tu kwamba kwa rekodi mwaka 2018 JWANENG GALAXY walipata nafasi ya kushiriki kwa mara ya kwanza kombe la shirikisho Afrika, ambapo waliweza kuishia katika hatua ya awali, kwani walikumbana na kipigo cha bao 1-0 kwenye michezo yote miwili nyumbani na ugenini dhidi ya timu ya Costa do Sol ya pale Msumbiji. Ushindi wao wa kwanza kwenye michuano hii wameweza kupata msimu huu ambapo ni dhidi ya DFC Beme Arrondissement, tena wakati wakiwa nyumbani kwa kuweza kushinda mabao 2-0. Hivyo Simba wanapaswa kujiangalia, kwani waliweza kushinda 2-0 nyumbani na kuweza kupoteza ugenini kwa bao 1-0. Mfuatiliaji, unaweza kutuambia unadhani kipi kifanyike ili kuhakikisha kwamba Simba wanaendeleza rekodi yao ya kutinga hatua ya makundi, lakini na kuendelea kufanya vizuri zaidi kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika.